Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Asha Bakari ameupongeza uongozi wa kina mama wa mkoa Mjini kwa juhudi zinazochukuliwa katika kumkomboa mwanamke pamoja na kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia. Serikali ya Mali imetangaza kuwapeleka askari wake karibu na mji wa Kidali kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Habari kamili. Mkoa wa Kaskazini Unguja. Mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mwananema Shein amewataka wanachama wa CCM mkoa wa Kaskazini Unguja kudumisha amani ili kuharakisha maendeleo nchini. Amesema nguvu ya CCM kuendelea kutawala kwa kiasi kikubwa inategemewa kuimarika kwa amani, hivyo ni vyema kwa wanachama kuhimizana kudumisha amani ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Akikabidhi fedha na vifaa vya ujenzi kwa tawi la CCM Kidoti Bwereu na madrasa ya Kidoti wilaya Kaskazini A Unguja, amesema hilo ni jambo la msingi linalohitajika kuendelezwa. Mama Shein amesema amani ni nguzo kuu ya maendeleo katika jamii, hivyo hakuna budi kulindwa ili kuiwezesha serikali kutimiza ahadi zake za kuwatafutia wananchi njia za kupambana na tatizo la umasikini. Amesema kuimarika kwa matawi ya CCM kutawasaidia kuweka mazingira mazuri kichama na kujiandaa na uchaguzi mkuu mwaka 2015. Naye mke wa makamu wa pili wa rais Mama Asha Suleiman Idi amewataka wanachama wa CCM kuwa makini na njama za wapinzani katika mkoa huo za kuwataka kususia chama hicho kwa misingi ya kidini. Vifaa hivyo vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi 2,460,000 vilivyokabidhiwa na Mama Shein ni ahadi iliyotolewa na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein baada ya kufanya ziara ya kichama hivi karibuni. Zanzibar. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Ali Juma Shamhuna amesema juhudi zinahitajika kuiletea mabadiliko taasisi ya Karume ili kuimarisha maendeleo ya elimu nchini. Akizindua bodi mpya ya chuo hicho, amesema ingawa kuna mafanikio, ni vyema kufanya kazi kwa umakini na kushirikiana katika kutoa elimu yenye ufanisi. Hata hivyo, Waziri Shamhuna ameelezea umuhimu wa upatikanaji wa miundombinu ya kutosha ikiwemo vifaa na walimu ili kuandaa wataalamu bora. Na mwenyekiti mpya wa bodi hiyo ndugu Narman Saleh Jidawi amesema bodi itafanya kazi kwa umakini zaidi katika kuendeleza sekta ya elimu nchini. Zanzibar. Maafisa wa mfuko wa wastaafu Tanzania PPF wako Zanzibar kufanya uhakiki wa wastaafu upande wa Zanzibar katika juhudi za kuimarisha mfuko huo. Meneja masoko wa mfuko huo Godfrey Mollel amesema uhakiki huo unalenga kujua namna ya wastaafu wanavyopata pensheni zao kwa wakati sambamba na kuboresha daftari la PPF. Amesema mfuko huo ulioanzishwa mwaka 1978 kutokana na sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuwa ukiwalipa wastaafu zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa mwezi. Mollel amefahamisha kuwa zoezi la uhakiki limekuwa likifanyika kila baada ya miaka miwili kama dira ya kuboresha daftari la mfuko huo pamoja na kuwapatia wastaafu vitambulisho. Zaidi ya wastaafu 60 wanapokelea pensheni zao Zanzibar kupitia Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, NBC, SM Bank na Diamond Trust Bank. Tunaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka ZBC. Mkoa wa Mjini Magharibi. Makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Bi Asha Bakari ameupongeza uongozi wa kina mama wa mkoa Mjini kwa juhudi wanazochukua katika kumkomboa mwanamke pamoja na kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia. Akilihutubia Baraza la Umoja la Mkoa Mjini, amewataka wajumbe wa baraza hilo kuzidisha kasi ya maendeleo na kuondosha kasoro zilizojitokeza wakati wa uchaguzi wa jumuiya yao. Makamu mwenyekiti huyo pia ameiomba jumuiya hiyo kuitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kueleza mambo ambayo yameshatekelezwa kupitia ilani hiyo pamoja na yale yanayoendelea kutekelezwa.
Aidha, amewataka kina mama wa CCM kujitokeza kwa wingi kushiriki.